Bwana, mambo vipi? Leo ndio siku ile yenyewe ambayo tumekutana na mtoto wa kwanza wa GB64. Wenyewe wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini imekuwa tofauti kwa mwamba huyu GB64. Bwana, nianzie wapi hapa? Nianzie kwa GB
Anza kwa baba.
Okay. GB64, mambo vipi bwana?
Bwana fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Bwana dada, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ko freshi.
Naona kama mmefanana vile.
Lazima. Ndio.
GB64, wananchi wanataka kujua huyu aliyevaa jezi ya Young Africans pembeni yako hapa ni nani kwanza?
Ndio maana kila siku mimi nawaambiaga Simba na Yanga hatuna ugomvi. Ila panapotokea kosa huwa tunafanya nini? Tunakosoa. Huyu ni binti yangu wa kwanza. Anaitwa Aisha.
Huyu ni mtoto wako wa kwanza?
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, ndo mwanangu wa kwanza, anaitwa Aisha.
Mimi sikutegemea kumuona mtoto mkubwa kama huyu bwana GB64.
Hamna, mimi mwenyewe bado nafikiri mdogo. Mimi nimezaliwa 77. Mimi nimezaliwa 77.
Huyu ni mwana wa kwanza.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Bwana, uko fresh lakini?
Niko poa kabisa.
Ni kweli wewe ni mtoto wa GB64?
Ndio.
Unaitwa nani?
Aisha.
Naona umepiga jezi ya Young Africans hapa.
Ndio, kwa sababu mimi ndo timu yangu pendwa Young Africans, naipenda sana timu yangu. Ndio.
Mimi nikajua unaweza kufuata timu ya baba.
Hapana, kwa sababu kila mtu ana machaguzi yake. Tanzania ni nchi huru, kile unachokipenda ndio unachokifanya.
Ukupata ugumu wote baba kukushawishi kuingia Simba Sports Club, kuishabikia Simba Sports Club?
Anashawishi, lakini pia unatakiwa na msimamo kwa sababu yeye anaipenda Simba. Wewe ukimshawishi sasa hivi hawezi kukubali. Na mimi pia naipenda Yanga, siwezi kukubali.
Young Africans nataka kufahamu umeanza kuishabikia lini, ukiwa na umri gani kwanza?
Muda mrefu sana. Kipindi kile hata wana ile yani hata wana hata usajili wazuri, wanahangaika hangaika, yani Simba wanatuonea, yani wenyewe wanapata wachezaji, wanasajili wachezaji huko nje, wanakuwa washindi makombe wanapokea wao. Yanga yani bado tukawa yani tuna ile wachezaji wa ndani tu, wachezaji wa nje hatuna uwezo wa kunaniliwa kuwasajili. Yeah.
Hivi nataka kufahamu kwanza, mtu akiambiwa kwamba wewe ni mtoto wa GB64, mtu anaweza akaamini?
Wengine hawawezi kuamini.
Hebu muangalie kwanza baba hapo. Kweli mtu anaweza kaamini kwamba GB64 na mtoto mkubwa kama huyu?
Hapana, wengine hawawezi kuamini na ni kweli wengine hawaamini.
Hii sio kwamba ni kiki GB64 ya kusema kwamba wewe ni mwanao.
Mimi mwenyewe ni kiki. Mimi huwaga sitafutagi kiki za kijingajinga wala kiki za kipumbavu pumbavu. Huwaga sina hicho. Binti alikuwa hayupo, alikuwa zake yuko shule na kwa sasa amerudi.
Naam.
Umeelewa bwana, ameingia jana. Kwa hiyo yupo, nipo naye sasa hivi.
Uko naye sasa hivi.
Na kufika tu kitu cha kwanza anachodai, anadai Yanga yake. Kwa mimi siwezi nikafanya nini? Nikamzuia kuipenda Yanga kwa sababu Yanga ameipenda kutoka kwa bibi yake. Bibi yake anaipenda Yanga. Umeelewa? Bibi yake mzaa mama anaipenda Yanga. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya nini? Nikamzuia. Kwa hiyo kikubwa ni kumpa uhuru tu mtoto afuate kile anachofanya nini? Anachotaka. Kama mimi ninavyompa uhuru, sawa, afanye kile ninachokitaka. Basi na yeye nimempa uhuru afuate kile anachokitaka. Mimi kikubwa nitampressurize tu kwenye masuala ya elimu. Sawa, akishindwa kufuata kile ninachokitaka mimi kwenye masuala ya kimaisha ndipo tutakapogombana, lakini sio kitu ambacho kinatengenezwa na upendo. Upendo ni kitu cha ajabu sana. Umeelewa? Kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa na vitu vitatu. Ndio what I know, kwenye mwili wa mtoto wangu umeumbwa na vitu vitatu. Kuna nafsi, kuna moyo, alafu kuna roho. Nafsi huwa inatengeneza. Umeelewa eh? Inatengeneza uhitaji. Alafu moyo inahifadhi ule uhitaji. Alafu roho ndo inakuja kutenda. Sasa mimi naweza nikamforce yeye aipende nini, aipende Simba. Lakini yeye mwenyewe mimi sikufosiwa kuipenda Simba. Simba mimi niliipenda mwenyewe kutokana na mazuri ya nini? Ya Simba. Na yeye ameipenda Yanga kutokana na mazuri ya nini? Mazuri ya Yanga.
Hivi nataka kufahamu Simba Sports Club ikifungwa kwa mfano zile goli 5 zile, baba alikuwa katika hali gani kwanza? Tuanzie hapa.
Yeye alikuwa na huzuni, lakini
Ana huzuni. Kwanza unamtania?
ndio mtania sana sana.
Unamtania? Hajawahi kukupiga labda, kwa nini unamtania?
Hapana, hapana, najua ni utani. La Simba na Yanga ni watani wa jadi, kwa hiyo lazima wataniane.
Kwa hiyo baba akirudi nyumbani kwa mfano wamefungwa, huwa anakuwa katika hali gani kwanza?
Anakuwa mpole sana.
Anakuwa amepoa.
Amepoa, mwenye mawazo. Ndio.
Kwa mfano kama zile goli 5 ilikuwaje kwanza? Hebu tukumbushe kwanza nyumbani kulikuwaje?
Alikuwa mpole sana.
Alikuwa mpole sana.
Mpole sana, yani hadi anatia huruma, lakini kwangu ilikuwa ni furaha kwa sababu sikutegemea kama timu yangu itanipatia ushindi wa vile.
Ushawahi kumtania ule utani wa jadi wa Simba na Yanga? Ushawahi kumuita yale majina yale ambayo wanaitana yale?
Hapana, namuheshimu kama baba, lakini kumtania hivi kawaida unamtania. Ndio.
Mzee, timu yako ikishinda, mtoto wako anakuwa katika hali gani kwanza?
La, naye vile vile anakuwa hapendi. Sometimes anajichekesha chekesha lakini anaumia. Sawa, anaumia. Ile siku ambayo tuliofungwa goli 5.
Zile tano zile.
La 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 la, nilitamani yani nisirudi nyumbani kwa sababu mimi ninachokiwaza ninamwaza yeye. Umeelewa? Yaani ndo tatizo linakuwa liko hapo. Na mimi nitakaposhinda, yani natamani kama nipae vile nirudi nyumbani nimuone mtoto wangu kwamba anakuwa katika hali gani. Na huwa tunataniana sana. Yaani sinaga tunapoingia kwenye swala la Simba na Yanga, ubaba huwa anauweka wapi? Nauweka pembeni. Naweka pembeni. Ila mimi mara nyingi yeye anaposhinda, nikiona anataka kuanza kunicharula basi mimi ninahamia kwenye masuala yake ya kimaisha. Nitatafuta sababu yoyote tu ya kumpressurize ili apate kufanya nini, kutulia. Naweza nikakitafuta kitu nikamweka yuko busy, unaona, lakini mwisho wa siku namwacha ili aendelee na nini na furaha yake, kwa sababu huwezi. Sawa, Simba na Yanga sio uadui. Na mtoto huwezi ukamforce. Sawa, akipende kile unachokipenda wewe. Wewe una moyo wake na yeye ana moyo wake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakuaga niko kawaida sana, yani katika maisha ya mpira ya dabi.
Nataka kufahamu, wewe umesema mtoto wa kwanza eh?
Ndio.
Una mdogo wako?
Ndio.
Mdogo wako ni timu gani yeye?
Yeye bado hajachagua.
Bado hajachagua.
Ndio.
Zile changamoto ambazo anazipata baba katika kushabikia lakini pia kuizungumzia klabu yake ya Simba kama mtoto wake, wewe unajisikiaje?
Ah, kwa kweli kwa sababu ni mtani. Najisikia garasa.
Analiaga. Mfano goli 5 zile, kuna watu walinisubiri nyumbani, wakaja wakanigongea, walianza kunicharula. Walivyokuwa wananicharula, ilifikia kipindi mpaka yeye mwenyewe huyo alilia, kwa sababu nililetewa chips mayai zile 5 na soda 5, na nimeambiwa nisiwape hawa, yani nile mwenyewe. Alimwaga machozi huyu. Sometimes naye anakuwa na huruma ile kwamba da baba sasa hichi anachofanyiwa jao, kwa sababu mimi mtaani kwangu pale utani unakuwa ni mkali sana. Kwa hiyo ndo unakuta vitu kama hivi. Yaani sometimes anakuwa na ile roho ya ubaba. Lakini baadaye anaendelea kukutania tena kama kawaida. Ni vitu vya kawaida.
Misimu mitatu iliyopita Simba Sports Club hawakuwa na ule mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mmechukua back to back kama Young Africans. Baba akawa anawaka kweli kweli mpaka kalipelekea akawekwa ndani. Bila shaka ulishuhudia kile kitu. Nataka kujua ulikuwa katika hali gani?
Huzuni.
Ulikuwa na katika huzuni.
Ndiyo, kwa sababu ni mzazi. Yaani tuende mbele turudi nyuma, atabaki kuwa mzazi na mpira ni mpira. Mpira ni kiburudisho. Mzazi ni mzazi. Yaani kuna mapenzi ya mpira na mapenzi ya baba na mwana. Kwa hiyo ni ile ndani yangu nilijisikia huzuni kwa sababu ni baba. Siwezi kuwa na furahi kwa sababu ya timu. Timu naipenda na baba nampenda. Lakini kila kitu kina nafasi yake kati ya hivyo. Baba ana nafasi yake, timu ina nafasi yake. Kila kitu nakipa muda wake na kwa nafasi yake pia. Yeah, ndio.
Kuna JB 64, kuna vijana wanamtizama hapa, ni mrembo kweli kweli.
Ah, we. Mimi sitafutagi mbwa. Mbwa anaweza akatupiwa nyama akamwacha binti yangu. Mimi natafuta bastola sasa hivi. Natafuta bastola kwa sababu malengo nilomwekea ni makubwa sana. Nahitaji awe msomi kama nilivyokuwa mimi. Ingawa mimi sikuwa msomi mkubwa sana, lakini yeye namhitaji awe msomi zaidi. Yaani huyu unavyomuona sasa hivi hapa ameshamaliza tayari form 6, umeelewa bwana, na sasa hivi tunasubiria masuala kufanya nini? Harakati za nini za kwenda chuoni. Na napenda sana mtoto wangu apate kazi nzuri kwa sababu najua watoto wa kike huwa wanasaidia sana wazazi wao. Ndio maana namlea kwa jicho la tatu. Na mimi watoto wangu wote ni wa kike. Na watoto watatu wote ni wa kike.
Huyu ni wa kwanza.
Wawili baba mmoja mama mmoja, umeelewa bwana? Mmoja yeye huyu yuko peke yake, wa mama tofauti. Kwa hiyo namwangalia kwa jicho la tatu. Nataka nimjenge, na yeye mwenyewe anapenda sana masuala ya kuwa nini? Designer na masuala ya wanasheria. Kwa vitu vyote hivi anafanya nini? Anahitaji kuvifanya. Kwa mimi ninachokifanya ni kutaka kutimiza nini? Ndoto yake. Achana na utani wa mabwana wadogo wale kama kina Mchome tu, sijui Jibia anauza kashata, sijui nini kahawa. Pale kahawa kile ni kijiwe. Tunakutana pale, mimi siuzi kahawa. Biashara sio kwa biashara ile yenyewe ni waha.
Wewe ushamuona mdengeleko au Mzalamu anauza kahawa? Mimi na biashara zangu na mambo yangu mengine tofauti. Nimefanya kazi kwenye ualimu na ndo nilipompata huyu. Umeelewa bwana, ndo mtoto wangu wa kwanza. Alafu then naendelea na mambo yangu mengine. Kwa hiyo ile biashara unayosema mchome ni ya jamaa zangu kijiweni pale Karume. Kwa hiyo matarajio yangu ni makubwa sana kwa mtoto wangu. Kwa hiyo mimi ulinzi mkubwa, nimeingia umaskini kwa sababu ya kusomesha watoto wangu.
Umefuga mbwa?
Mbwa wapo wengi na nina bastola vile vile kwa sababu ya mtoto wangu.
Kwa hiyo hata sisi tukigusa hapo hapo hatuelewani.
Umeelewa? Ah, wewe hapo unatakiwa uje na milioni si 100 si milioni ngapi? Hamna mahali ya kijinga hapo.
Hapo hakuna huruma kwa maana tunafahamiana GB64.
Hapana, mimi nafuata sheria ya dini. Dini yeye mwenyewe ndo ataulizwa mahali yake. Isipokuwa anahitaji sheria na kanuni zifuatwe mpaka anapotimiza malengo yake, and then akiamua sasa kwamba baba sasa anahitaji kuolewa, na amchague mtu anayempenda yeye, sio mimi.
Sio
Yaani niwe kama kuna mzee mmoja kwenye filamu ya Golden Boy. Yaani yule mzee yeye anaitwa Alisiaga. Yule yeye watoto wake anaamua yeye kwamba bwana akishamwona huyu jamaa na utajiri fulani anataka mtoto wake afanye nini? Aolewe na huyo mtu. Mimi siko hivyo.
wewe.
Yaani na wala mahali zangu sitaji mimi mahali, mimi nafuata sheria ya dini inavyosema. Yeye ndo atakayeulizwa kwa sababu yeye ndo ataenda kufanya kazi za nani? Za huyo mumewe. Mimi siendi kuishi na huyo mumewe. Kwa hiyo mahali atahitaji yeye mwenyewe. Kwa akitaja kidogo yeye, akitaja nyingi yeye, akitaka kumkomoa mumewe yeye. Ndio sheria ya dini inavyotaka. Mtoto wa kike ndio anapaswa kutaja mahali. Kwa hiyo mimi pamoja na urembo aliokuwa nao siko tayari kuuvaa moto wa Allah. Naogopa sana moto.
Una mtoto mrembo kweli kweli GB 64 hapa.
Na shule ipo vile vile, sio urembo.
Shule ipo. Unaweza kuvaa jezi ya Simba?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi kuvaa.
Yaani hata kwa mfano baba amekwambia nifulie jezi ya Simba, unaweza kuifua?
Kufua nitafua, lakini siwezi kuvaa kwa sababu ni baba.
Kufua unafua, lakini kuvaa huwezi.
Siwezi kuvaa.
Ukiambiwa unapewa milioni 1 uvae jezi kwa dakika moja jezi ya Simba.
Siwezi kufanya hivyo, siwezi kuisaliti timu yangu.
Mimi nina shilingi 100,000 hapa, nataka uivae sasa hivi.
Siwezi.
100,000.
Siwezi.
Kwa nini unaipenda Young Africans?
Kwa sababu inanipa furaha.
Nataka kufahamu, unamjua msemaji wa Young Africans?
Ndiyo.
Nani?
Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Ndiyo.
Haji Manara unamfahamu?
Namfahamu.
Ally Kamwe ndio afisa habari kwa sasa hivi. Haji Manara alikuwa amefungiwa lakini amekwisha kufunguliwa kwa sasa hivi. Nataka kufahamu wakati amefunguliwa ulijisikiaje?
Vibaya. Vibaya.
Kwa nini vibaya?
Kwa sababu nilikuwa nampenda Ally Kamwe. Ally Kamwe anaamsha amsha fulani hivi. Ally Kamwe anaisifia timu yake. Ally Kamwe yani kusema ukweli ndo msemaji mzuri. Ndo nampenda.
Kwa hiyo mtoto wa GB 64 anamkubali Ally Kamwe.
Ndiyo.
Unamwambia nini Ally Kamwe?
Nampenda, aendelee kuisupport timu yetu, tufike mbali zaidi, tuwapite wapinzani wetu. Ya, ndio hivyo.
Wana Simba kule wana mashine ya kuongea Ahmed Ally.
Hapana, hamna kitu. Kwa Ally Kamwe
Mashine ile.
hamna kitu.
Semaji la CAF.
Hapana, sio kweli. Hajamzidi Ally Kamwe.
Kwa maana kwamba ukimchukua hapa Ahmed Ally, Ally Kamwe, nani yuko juu zaidi?
Ally Kamwe.
Baba, umesikia?
Nimemsikia kila mtu atamsifia msemaji wake, ila mimi huwa napenda kwenda na nini na data, na mwasa mwanangu aende na data. Ally Kamwe bado hajafikia level ya nani? Ya Ahmed Ally, kwa sababu Ahmed Ally kwanza, Ahmed Ally ni mgunduzi mkubwa. Ahmed Ally ni mgunduzi mkubwa, amegundua vitu vingi. Sasa yeye labda anaweza kanambia Ally Kamwe amegundua nini. Kwa mfano usemo wetu wa ubaya ubwela ni mwenyewe Ahmed Ally umeenda na mafulana mpaka sasa hivi anauzwa.
Na umeenda
Sawa, yako madukani anafanya nini? Anatembea. Ahmed Ally vile vile tumezindua jezi mlima Kilimanjaro. Ni Ahmed Ally. Ally Kamwe akaja akafuata kwenda kupeleka kombe mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ameigi. Tumezindua tena jezi na hamasa Mikumi. Ally Kamwe kashafanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukampingia kwa sababu yeye ni msemaji wake wa Yanga. Hawezi kufanya nini? Kumsifia nani Ahmed Ally, lakini Ahmed Ally ni bora zaidi kuliko nani? Ally Kamwe. Kwanza ana robo finali ya sasa hivi za klabu bingwa takriban 3, ana shirikisho ana 2, ana shirikisho 1. Umeelewa bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mchezaji gani wa Young Africans ambao unamkubali?
Pacome.
Pacome Zouzoua.
Ndiyo.
Mwingine nani?
Yao Kouassi.
Yao Kouassi.
Ndiyo.
Mwingine?
Dickson Job.
Dickson Job. Mwingine?
Diarra goalkeeper wetu.
Yeah. Diarra. Wanamuita Mdakamishale.
Ndiyo.
Wana Kamara.
Musa Kamara.
Ya, namkubali sana.
Nakumbuka kuna video moja, nipe ile simu. Kuna video moja babako alizungumzia kuhusiana na Diarra na Musa Kamara. Nani bora kwako wewe?
Diarra.
Diarra.
Ndiyo.
Wana tupe kwanza.
Diarra na Kamara kwenye klasi
Na.
Diarra kwa ligi ya Tanzania kwa sababu ashachukua kipa bora msimu miwili mfululizo. Kamara ndo kwanza amefania amekuja. Lakini kwa hichi kipindi cha karibuni Musa Kamara sio mchezo kwenye fomu. Diarra bado hajamfikia nani? Hajamfikia Musa Kamara. Kwa sababu Musa Kamara kwanza ana vitu ambavyo tofauti na Diarra. Wewe ushawahi kumuona Diarra anampiga kanzu mchezaji yoyote, ndugu mwandishi? Ushawahi kumuona? Lakini Musa Kamara si ushamuona?
Tushaona.
Kwa hiyo bado Diarra anajitafuta. Ngoja waje wapambane, tutamuona kipa bora nani.
Mi nataka
Umesikia hii? Umesikia hii?
Sina golikipa wa aina yoyote Tanzania. Hata na
Hebu tumsikilize hii.
mishale kwa kuna mdaka mishale sasa labda mdaka fimbo. Hakuna, yule ni mdaka fimbo.
Wanasema sio mdaka mishale, msikilize tena bwana.
Na mdaka mishale kwa kuna mdaka mishale sasa labda mdaka fimbo. Hakuna, yule ni mdaka fimbo.
sio kweli.
Unamsikia baba?
Sio kweli. Yaani sio kweli.
Anasema hakuna mdaka mishale pale.
Yaani mi nataka tuone ubora wao. Huyo nani huyo? Mnasema Musa huyo wa kwao.
Musa Kamara. Musa Kamara. Alafu
Alafu na Diarra wetu siku ya mechi ya Simba na Yanga. Nataka akutane hapo ndo tutajua nani bora, nani zaidi ya mwenzie.
Unamjua yule striker refu kuliko goli. Yaani Simba baba yako kule kwenye timu ya baba yako wana striker mrefu kuliko goli, Mukwala.
Hapana, ni uongo. Hiyo ni misemo tu, mbona hatujaona afanye maajabu?
Hivi ameshafunga?
Hatujaona maajabu yake. Mimi sijaona goli.
Wana SGR, try mashine ile mashine kweli kweli SGR.
Hapana bwana, sio kweli. Mbona hatujaona afanye maajabu?
Hawana kitu kwa maana?
Ndio, labda tusubiri tumuone, lakini mimi ninachotaka kujua na ninachotaka kusema ni kwamba ili tuone ubora wa timu yao na ya kwetu siku ya mechi ya watani wa jadi, hapo ndo tutajua nani sasa bingwa na nani anaweza.
Eti wanasema Chama umri umeenda.
Hapana, wampe muda.
Mmesajili umri umeenda.
Sio kweli, sio kweli.
Wewe bado ni kijana Chama?
Bado umri wake unaruhusu kucheza. Ndiyo.
Wanasema wameshamtumia sana, wamewaachia sasa hivi.
Hapana, bado wanamtaka. Ndio maana roho zao zinawauma kuona, afu pia
Kwamba bado wanamhitaji.
ndiyo, kwa sababu kitu ukiwa unakihitaji kikiwa mbali, yani bado roho inakuwa inauma, kwani kimeenda kule. Ya, ndio hivyo.
Namuona baba anakuangalia kwa jicho kali kweli kweli hapo.
Chama sisi tushamtumia takriban misimu mitano. Umeelewa? Misimu mitano sita. Na Yanga wao ndo walikuwa wanamhitaji, ndio ilikuwa ndoto yao. Umeelewa eh? Na hata huyu mwenyewe tangu Chama yuko Simba, bado still alikuwa anampenda sana Chama. Umeelewa?
Wakati yuko Simba
Akisikia tu Chama bwana huku anasajiliwa Yanga, alikuwa ananifuata, baba Chama anakuja Yanga na mtakoma.
anakwambia hivyo.
Umeelewa? Kwa hiyo ndoto yake imetimia ya kumpata nani? Ya kumpata Clatous Chota, Clatous Chota Chama. Ingawa Pacome msimu wa mwaka jana amefanya makubwa kuliko nani? Kuliko Chama, lakini still bado alikuwa bado anamtaja Chama, na siku aliyoambiwa bwana Chama amekwenda Yanga, yani siku hiyo yani alikuwa ana furaha, hata kula alishindwa. Umeelewa? Yani kula alishindwa kwa sababu ya furaha ya kumpata nani? Ya kumpata Clatous Chota Chama. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wanamhitaji, lakini sisi tushamalizana naye.
Hizi ni za kweli?
Tushamtumia, tumemaliza.
Hizi ni za kweli?
Bado anamtaka. Hata
Bado anamtaka.
Ngoja nimuulize swali.
huyu mwenyewe roho inauma.
Ngoja nimuulize swali. Hivi mwanangu, aje mume hapa na miaka 60, afu aje mume hapa na miaka 25. Wewe unakubali nani akuoe?
Unakubali nani hapo?
Mimi bwana,
Au unaangalia hela?
Hapa kuna mke mume ana miaka 60. Mume ana miaka 60. Ndio umeniletea, nimekuletea mwanangu. Mume ana miaka 60, hapa kuna 20, mume ana miaka 25. Kijana mwenzio, wewe unakubali nani akuoe?
Siwezi kuolewa na mzee kwa sababu ameshachoka.
Unaona?
Lakini hapana.
Kwa hiyo
Hapana, sio hivyo.
Uwezi kuleje? Rudia kwanza, Uwezi?
kwa hiyo nataka uolewe na kijana, si ndio eh? Ndio sisi Simba sasa.
Ndio. Hapana, Sio kweli.
Ndio maana sisi Simba tukaachana na wazee.
Ati mkaachana na wazee hamna. So mzee yule kwenye mpira hamna mzee.
Kwenye mpira hamna mzee.
Ndio. Hamna mzee kwenye mpira.
Kwani Chama na miaka mingapi sasa hivi? Sisi 34.
Bado kijana huyo.
Miaka 34 kwenye mpira bado kijana.
Ndio, anaweza kucheza, anaweza kukimbia, anaweza.
Sasa wewe mbona humtaki mume mwenye miaka? Kwa hiyo akitokea mtu ana miaka 60 mimi nakuozesha.
Hapana, wewe ushasema huyo ni mume. Ule ni mpira, huku ni mume. Yaani huyu ni mpira, hapa tunazungumzia mpira. Mume huyo mzee.
Sasa mbona sisi hutaki sisi tusichukue wachezaji, tuachane na wachezaji wazee? Wewe mzee humtaki, sisi unatulazimisha tukae na wazee vipi?
Kwa nini mimi nimekulazimisheni? Nyie bado mnamtaka. Kwa nini mnapenda kumzungumzia sana Chama? Mnamsema sana.
Alafu nikukumbushe kitu kimoja. Baba alisema hivi, Chama akienda Yanga basi yeye anahamia Yanga. Kwa hivyo hebu muulize kwanza, kwani anaenda lini Yanga?
Baba, lini unakuja Yanga?
Siwezi nikaenda Yanga.
Kwa nini alisema ile sasa?
Ni mikwara tu, anampenda Chama. Alafu yani hapo ndio, yani anampenda na bado anampenda.
Na ndio maana akafikia kusema vile.
Japokuwa anachezea timu yake, timu ya upinzani, lakini bado anampenda.
Hivi siku ile ametangazwa rasmi kwamba ni mchezaji wa Young Africans, nyumbani kilikuwaje?
Ni kwa furaha kwangu.
Ilikuwa furaha kwako? Wewe ulifurahi? Yeye vipi?
Yeye alihuzunika kwa sababu anampenda.
Kumbe bado anampenda eh?
Ndiyo, bado anampenda. La sasa hivi sijui kama ameacha, lakini bado anampenda. Ndio maana hadi akasema kwamba Chama akisajiliwa Yanga,
Anakwenda kushabikia Azam. Hivi alisema anakwenda, hivi ulisema unakwenda kushabikia Azam, unakwenda
Azam bwana, sio Yanga.
sio
ulisema Yanga bana.
Azam.
Yanga.
Yanga ngoja, Yanga ilikuwa ile robo finali. Na alinibana huyu robo finali, ndio mimi niliwaambia kwamba kama wataenda robo nitaenda Yanga. Alishaandaa mpaka na jezi. Kwamba baba ulisema nini, akajua tutakuwa pamoja ndani ya nini, ndani ya Yanga. Nikamwambia mwanangu subiri kwanza, hebu ngoja kwanza akili yangu ifanye nini, itulie. Alipika chakula akawa na furaha, anajua baba anakuja wapi? Anakuja Yanga. Naye mwenyewe anasema yani baba ungekuwa Yanga wewe, yani ungevuta mashabiki wengi sana. Yeye mwenyewe ananikubali au nikubali?
Kumbe anakukubali sana eh?
Anamkubali kama baba tu, lakini yeye hataki sasa. Hataki kunifuata mwanae, lakini yeye ananiambia hivi, njoo kwangu.
Wewe mbona mimi kunifuata hutaki?
Sasa mbona hutaki?
Hivi kati ya mimi na wewe anayetaka kumfuata mwenzie nani?
Hata kama, lakini ni mpira ise.
Mimi si baba yako?
Ndio.
Mbona nikikwambia nenda shule unakwenda, nenda huku unakwenda, natoa pesa zangu na kusomesha. Hivi nikikwambia sasa hivi, bahati yako ushamaliza shule, sasa unaelekea kwenye mikopo. Yaani huyu ningeacha kumsomesha sasa hivi.
Ukimwambia bana njoo.
Ningekwambia njoo huku, hutaki huku shule ada stoi.
Huwezi kunilazimisha. Wewe hapo mimi sijui kwa nini umependa Simba, sijui.
Kwani wewe ulipenda Yanga kivipi?
Kwa sababu inanipa furaha.
Si ulimfuata bibi yako?
Mimi hapa naipenda mimi.
Na mimi naipenda mimi Simba.
Sawa, wewe unaipenda na mimi naipenda. Kwa hiyo wewe
Kwa sababu Simba inanipa furaha.
na mimi ya kwangu inanipa furaha, Yanga yangu naipenda.
Sasa wewe mwanangu, mimi si babako, unanipenda?
Ndio.
Kwa nini nikikwambia kitu unaweza ukakifanya?
Naweza, lakini sio kuhama kwenye Yanga.
Kwa hiyo kufanya mambo mengine unaweza, ila jambo dogo kama la Yanga wewe hutaki kulifanya.
Tufanye vitu malize mzizi wa fitna. Si kijambo dogo. Wewe hamia, toka huko kwenye timu yako njoo kwangu.
Sasa tufanye zamu kwa zamu, tufanye zamu kwa zamu.
Hamna kwa sababu so sikia.
Sikiliza basi, tunafanya zamu, tunaanza miaka miwili, ngoja kwanza.
Haya, eti miaka mingi basi anza wewe kwa Yanga.
Sasa Yanga ishachukua ubingwa mara tatu, ishamaliza.
Kwa hiyo sitaki sasa. Wewe
Tunakuja sasa huku, alafu huyu kuna kipindi Simba inachukua bado kidogo tu, aje kubali kidogo tu. Alikuwa analia kila siku.
Ile misimu minne ile. Ile misimu minne ile.
Au mtoto mimi pale ndo niliamini anaipenda Yanga. Misimu minne kanalia tu kirudi Yanga.
Anaipenda Simba.
Kwa mfano kama ile tulivyowapiga 2-2 ile.
Yanga.
Juzi wamechukua ubingwa hapa, alafu tukawapiga 2-2 za Kibu Denis Mkandaji. Hali chakula huko. Chakula hali. Afadhali ya mimi nitajikaza kama mtu mzima nitakula. Chakula hali. Siku mbili ni juisi vikeki keki, chakula hakipiti. Mpaka ilifika kipindi narudi nyumbani nihakikisha anakula. Umeelewa?
Anaipenda sana Young Africans.
Hali chakula. Nikamtoa kwa bibi yake kule nikamleta huku. Bahati nzuri ile mechi ile iliambatana na likizo. Akaja huku. Akawa anakula kwa nguvu, lakini anaipenda Yanga vibaya mno. Umeelewa?
I see.
Lakini sisi wengine watu wazima utahuzunika, utafani, utataniwa baadaye labda utachakula usiku mmoja tu. Utalala kesho ukiamka kama kawaida. Lakini huyu siku mbili, siku mbili ni siku mbili. Anaishia kula tu vidogo vidogo vidogo. Ukimuuliza ni chakula. Ukishaka chakula pale ni chakula.
Ndio hapo sasa unaingia gharama tena mama chips. Si unajua watoto wa kike na chips, chips, mara chips mayai, chips kuku ndio anakula, lakini instead of otherwise hivi vyakula vya kawaida hali. Utafikiri Yanga si imempa nini? Timu yenyewe ndio hivyo unavyoona. Ngoja kwanza, kwa nini mnapenda sana madeni madeni?
Madeni madeni, nyie hampendi madeni?
Si mnadaiwa juzi jana imetangazwa.
Tudaiwi sisi.
Okra Magic kwani imekuwaje?
Wewe umejuaje tunadaiwa kama nyie hamdaiwi?
Sikafu FIFA ngoja, FIFA wamewaletea barua kwamba Young Africans wanatakiwa wamlipe Okra Magic milioni 210 na ngapi?
Si kafu nini? Ehe.
16 ndani ya dakika 45, nani siku 45 mtakuwa mmeshamlipa Okra Magic. Kwa nini mnapenda masuala ya madeni? Wewe unaona ni kitu kizuri?
Hatupendi, hatupendi.
Ngoja, wewe unapenda kudaiwa?
Mimi sipendi.
Sasa kama wewe hupendi kudaiwa, kwa nini unapenda timu yako idaiwe?
Haidaiwi.
Unapenda timu yako idaiwe?
Hapana, sipendi.
Basi ndio unatakiwa uambie viongozi wako.
Kwanza sisi tuna uongozi mzuri, hatudaiwi bwana, mimi sikubali. Huo ni uongo wako, mimi sitaki.
Anaweza kalia baba. Kwa hiyo waambie uongozi wako mwache kudaiwa.
Hapana, viongozi wangu hawadaiwi.
Simba sisi hatudaiwi.
Mbona hata sisi hatudaiwi?
Uongozi mzuri sawa, lakini je, haya masuala ya madeni?
Ndio. Hamna, GSM anafanya kazi yake, hatuna deni hata moja, sitaki.
Umemwona ni kama umewaka vile vile. Umemwona Engineer Hersi bana. Hebu mpe neno moja Engineer Hersi sasa hivi.
Engineer Hersi nampenda, anafanya kazi nzuri, kwanza tumpate kiongozi yeye, yani uongozi wake umekuwa mzuri, tumepata ubingwa, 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 ubingwa.
Na GSM kila ukimuuliza swali, kila swali akiuliza, yeye jibu lake ni Yanga bingwa. Ukimuuliza swali, Yanga bingwa. Hii ina maana gani? Kwamba mna back to back zingine. Yaani kila msimu ni ubingwa.
Ndiyo.
Sasa hivi lakini Simba hapo kileleni bwana.
Hapana.
Leo wameshushwa leo.
Subiri, yani mimi nakwambia, yani ukitaka kujua hiyo timu ni bora au timu bado ni mbovu, wakutane na Yanga.
Wameshushwa na Mashujaa leo.
Hapo ndo utajua sasa hiyo timu ni bora au bado ni timu mbovu.
Kwamba
Kwanza sasa hivi msimamo wa ligi kwa mfano ikitokea kama corona vile, alafu ligi ikawa imevunjika, Yanga wasioshuka daraja.
kwa maana kwamba Simba sasa hivi
Hata hatujashuka.
Kwani ngoja wa mwisho nani?
Hamna, hatujashuka.
Hamna pointi sasa, pointi 0, goli 0, hamna pointi.
Wewe unasemaje timu yangu kwamba itakuwa imeshuka?
Si hamna pointi.
Wewe yako ina point, yako ina point ngapi?
Ngoja tukitoa msimamo wa ligi ya sasa wa mwisho nani? Alokuwa chini nani?
Bado hajacheza.
Bado hajacheza sawa, alokuwa chini nani?
Ndio. Hajacheza.
Sio, haituhusu sisi.
Akicheza hapana.
Kwamba corona ikitokea kama sasa hivi pop.
Wewe usiombe magonjwa.
Ngoja ngoja ngoja.
Wewe tu unataka ubingwa kwa lazima, afu nishakuona.
Mimi nataka kujua mtoto wa GB 64 kwanza. Ni mchezaji gani wa klabu ya Simba unayemkubali?
Amna. Sitaki kwanza.
Haumkubali mchezaji yote wa Simba Sports Club?
Ngoja labda nifikirie. Mimi nilikuwa namkubali ni Chama peke yake.
Na ndio amekuja kwenu.
Chama na Baleke.
Kwa sababu amewachukua bora. Kwa hiyo na wengine pale wakitoka mtawachukua kwa sababu ngoja mwanangu.
Aha, mfano nani?
Matapishi ya Simba. Wewe unaweza kula matapishi ya mtu. Subiri, unaweza kula matapishi ya mtu.
Matapishi huwezi kukula.
Kwa nini sasa Simba akitapika Yanga nyie mnakula?
Hawajatapika. Yaani hamna.
Tumetapika. Chama tumemtapika.
Sikia, nikwambie, subiri nikwambie.
Ngoja, Chama tumemtapika, Baleke tumemtapika, Mkude tumemtapika, Okra Magic tumemtapika, hamkuwachukua wote wanne.
Yaani ipo hivi, au shida sio kuwatapika au kuwafanya nini. Hao wenyewe wameamua na wameipenda timu, ndio maana wamekubali kuja. Kwani si kuna mkataba, mtu anaamua, ana maamuzi yake, aende huko au aende huko, machaguzi ni yake. Bado mtu unakuta na bado anatamani kuishi Tanzania, anafanya nini? Afu kuna nafasi imejitokeza, anaitumia ile nafasi, sio kusema eti matapishi.
Sisi tumewaacha lakini bado Saido na mtafuteni.
Hakuna hicho kitu. Yaani hapo Saido hatumtaki.
Na Fred watamchukua.
Amna.
Moses Phiri ujue dirisha dogo wanamchukua.
Fred Michael. Fred Michael funga funga.
Funga funga watamchukua. Tushaacha, tukitapika wana meza.
Amna.
Wana meza.
Amna, sio kweli.
Bwana, ligi ya mabingwa imeanza. Hatua ya awali dhidi ya Vital'O wanakwenda kukutana uwanja wa Chamazi. Wanaiona Young Africans ikitinga hatua ya makundi kama msimu uliopita. Wanakwenda kushinda.
Ndio.
Na mchezo wa kwanza mmelamba takriban milioni 20 magoli ya mama. Kama Young Africans, shabiki wa Young Africans, unamwambia nini baba? Ahamie Young Africans au aendelee kushabikia Simba Sports Club?
Mimi nataka kwanza abaki kwanza, tumfunge we, afu ndo ahamie kwetu. Tumfunge afu ndo aje kwetu.
Wewe unataka aendelee kukaa kule kule kwanza?
Kule kule sasa nitakuwa namtania nani?
Hata kama kesho
Kwani mimi nataka kufahamu.
kwanza muuli
Wewe unamtaniaje baba? Kwamba Simba amefungwa, unamtaniaje? Unamwambiaje?
Timu mbovu, Simba mbovu.
Hivi babako anapita Simba mbovu.
Simba mbovu ndio.
Kabisa.
Ndio eh.
Hajawahi kukushika fimbo labda kukutaka kukupiga?
Hapana, kwa sababu ni matani tu, anajua hayo ni matani ya mpira.
Nataka kufahamu na mama pia ni timu gani kwanza?
Simba.
Mama Simba, baba Simba, mtoto Yanga.
Ndio.
Upate wakati mgumu nyumbani?
Hapana, hata hamna wakati mgumu. Ndio.
Ni kama mnamuonea nyumbani GB 64.
Hapana, sisi hatuna malezi hayo. Sawa, kwa sababu huyu amekulia sana kwa bibi yake. Na bibi yake anapenda sana Yanga. Ndio maana amelisi upande wa Yanga, kwa sababu wakati anaipenda Yanga sio kama Yanga ilikuwa inafanya sana nini? Mazuri. Ndio kipindi kile misimu minne ile si tunaburuza buruza. Kipindi cha Manji kile bado umri wake ulikuwa huko mdogo. Anaanza kuipenda Yanga, lakini Yanga bado still ilikuwa Simba ndio alikuwa afanya nini? Anachukua makombe. Sema kwa sababu bibi yake ni Yanga alialia. Kwa hiyo ndio maana yeye ameenda wapi? Ameenda kwa bibi yake.
Timu yangu sio Yanga.
GB 64 nataka tufahamu hapa, hebu tupe tathmini kidogo ile katika mchezo wa Young Africans dhidi ya kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya awali kabisa.
Wale mabwana kesho wana wakati mgumu.